Tumejiwekea za kawaida, tukaviweka kwenye benki, tunahudumia mtoto, tunasema mkono haukatwi. Kila tulichokishika tukaona kama kinaanza kuteleza, lakini bado tuko Ilemi. Tukaona anajitokeza kwa mwili kabisa. Si unajua shetani ni roho, anaingiaga kwa watu. Wewe usinungunike nungunike mateso unapitia. Unamchukia shangazi yako ya nini? We mtokee tu shetani katika ulimwengu wa roho. We mwambie mimi silegei shetani. Maana wakati mwingine anatumia watu. Nikaona jamaa mmoja ametukuta akatuambia, yaani kwa hili tulifikiri mtaendelea kuwepo Ilemi. Hatulegei. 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 Maana tuna injili ya habari njema. Pamoja na dhiki ya mtoto bado nitakuja nitamhubiria huyu Yesu anaponya. Pamoja na matatizo unayopitia bado Yesu ni Mwokozi. Sema amina. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hatulegei. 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 Hili ni tangazo, shetani alisikie na wafuasi wake wasikie. Wewe mtu wa Mungu unapopita kwenye changamoto, andika moja, hatulegei. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anajua kabisa Paulo kwamba kuna upinzani, alijua. Unajua tunapozungumza neno hatulegei, hili neno hatulegei linatokana na neno legea. Bwana tusaidie sana, ambayo maana yake halisi ni kuishiwa nguvu, kushindwa kufanya jambo, kuchoka, kukata tamaa au kuzimia. Sasa unapoitikia hali ya maumivu yako ukakosa kujitia moyo kusonga mbele, maana yake wewe unazimia, maana yake wewe unachoka, maana yake wewe unakata tamaa, maana yake wewe shetani anapata nafasi ya kuendelea kukusodoa sodoa. Lakini ukisimama mwambie hatulegei. Haleluya. Siku moja nilikuwa namsaidia mwanandoa mmoja, yeye mume wake alichepuka nje akapata mchepuko. Sasa wale mchepuko si ameshakuwa adui tayari. Adui siku zote hatapenda kuona wewe unafurahi. Sasa ukitaka kumkomesha adui usilielie, muonyeshe tabasamu hata kama ni chungu. Haleluya. Haleluya. Sasa ile mwanamke nilikuwa naishi naye sio mbali sana. Wale wadada wakawa wanapita karibu naye. Alafu wanapopita karibu naye wanaongea maneno kama yote ya kumuumiza hivi. Sasa tulikuwa karibu, alafu kumbe saa zingine kukaa karibu na washirika sio vizuri sana eh? Nikaona mtu anatoka nyumbani kwake hapo anapishana na maadui. Anapokuja analia na maadui wanaona. Wanasema mama mchungaji, umeona eh? Umeona mimi nitabeba panga nitawamaliza. Nikasema wewe nyamaza, tuliage mbele ya adui. Haleluya! Hatulegei. Utaliaje mbele ya adui wewe? Maana hata wengine unakuta unafika kanisani umechoshwa na majaribu, lakini ukifika hapa imba kistarehe kabisa. Imba alafu na shetani ajue haujalegea. Sio unataka uishi maumivu, kila mtu ajue maumivu yako. Mwambie shetani na umhakikishie, mwambie hatulegei. Haleluya. Nikamfundisha yule dada nikamwambia kucheka mbele ya adui yako ni silaha kubwa kuliko makombora ya nyuklia. Yaani wewe cheka tu hata kama ni lichungu lile likicheko. Alipofanya zoezi mara mbili mara tatu, kale kadada akasema mimi naondoka naenda Dar es Salaam. Bila shaka huyo ameshapata mchawi atanimaliza. Hatulegei,